Kituo cha mabasi kimeconsider mradi wa mwendokasi ambao unakuja. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunategemea kwamba kitakuwa kumefanya kazi kwa ufanisi na kwa kutupeleka katika miaka mingine 20 au 50 inayokuja. Asante. Jina langu naitwa Architect Yasin Mringo, naongoza kampuni ya Y&P Architect. Mradi sasa hivi uko kama unavyoonekana katika hatua za foundation, uko kwenye hatua 20%. Na tunategemea kwamba kwa muda uliopangwa wa miezi 18 huu mradi utakuwa umekamilika. Upo kwenye stage ya msingi. Ndio wanamalizia msingi na kwa hiyo tunaanza kwenda juu.
Lakini hapa Dr. John Pombe Magufuli ameamua kwa ridhaa yake mwenyewe kutoa shilingi bilioni 50 kwa ajili ya mradi huu. Niwapongeze sana. Mkuu wa wilaya nikupongeze, jiji niwapongeze na timu yako. Katika wakurugenzi ambao wapambanaji, wewe ni mpambanaji, endelea kupambana hivyo hivyo. Watu wengine watakuchukia. Lakini hii sasa manake ndio itaizidi ya Dodoma. Manake nini? Tunataka stendi nzuri na ya kisasa. Kabla hatujakwenda katika uchaguzi wa mwaka 2020, tumuite rais wetu aje kufungua mradi. Sawa? Mimi ninachotaka kabla hatujaenda katika uchaguzi, Mheshimiwa Rais aje hapa kuja kufungua mradi. Lengo ni kwamba Watanzania na wanajumuiya wote wa East Africa wanaotumia stendi waje kupata nani, waje kuona kwamba matunda mazuri ya serikali yao. Kwa hiyo kifupi nimeridhika hapa, ila isipokuwa ongezeni spidi hii kazi ni kwa kasi, twende katika sasa hivi mko nyuma kwa asilimia karibuni 8. Mvua, ukandarasi kama watu wanajenga baharini pale, mbona baharini sikuna maji? Sasa issue ya VAT nimesikia mkurugenzi. Ndio maana ulivyoniambia ile message nikamtumia Dr. Mpango kwamba kwa Ubungo nadhani kwa siku nimekwama katika VAT na sio mradi, miradi yote ya benki yote imekuwa. Mimi nina imani kwamba Dr. Mpango atalifanyia kazi ya mapato yenu mlikuwa mnategemea parking tu. Aneni lengo hapa nimesikia mnapata takriban shilingi bilioni 7. Mradi ukikamilika shilingi bilioni 7 mradi huu mmoja. Kwa hiyo simamieni vizuri mradi huu, utakujika sana. Watendaji wa jiji endeleeni kushikamana hivyo hivyo. Lengo lenu ni kwamba miradi yenu iende vizuri. Asanteni sana jamani. Do you have a concern at the port?
80 a month. Yes.
Oh.
Yeah.
We're going to work with that.
Thank you.
No problem.
Thank you. Nashukuru sana.
Okay, asante.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.